Yes, karibu tena katika sehemu ya 3 ya Usiku Mzuri. Unachotakiwa ni kusubscribe tu endelee kupata sehemu na sehemu zinazoendelea katika stori hii tamu tu ya Usiku Mzuri na mastori mengine ya kutosha ambayo yapo katika Bongo Fresh TV. Tunaendelea na sehemu yetu ya 4. Daudi alianguka chini pale na kufumbua macho kwa sababu alijihisi kama amefunguliwa hivi kutoka katika kifungo cha kuzimu. Alipoinua macho yake akakutana na vumbi, wingu, lakini aligundua yuko hai, aligundua yuko mzima na hayuko kuzimu, bado yuko duniani. Pembeni yake alikutana na chatu, alishtuka sana, chatu ambaye amekufa sasa na kichwa chake kiko pembeni, kimetenganishwa kiwiliwili na kichwa. Alistaajabu kuyaona hayo, nini kimetokea? Mungu si Asumani, alijiuliza, kweli sijafa kweli? Lakini akiwa anajiuliza hayo, alisikia sauti ya mtoto mzuri ikimshitua, ikamwita, Daudi, Daudi, uko salama mpenzi? Ndipo aligeuka akakutana na mtoto Tausi, ni binti ambaye anamfahamu, na safari hii alikuwa anaenda kwa ajili yake. Akamwambia, Tausi, mbona uko hapa na wewe ndio umeyafanya haya? Tausi akamwambia, usijali mpenzi, nilikuona ulipokuwa unatembea na mimi ndo nimeyafanya haya. Ulipokuwa unaenda nilimuona chatu yule ambaye alikuwa anakuzengea, na hata wakati uliposhindwa kujihimili mimi ndo nilirusha panga hili na likaenda likamkata kabisa. Mungu si Asumani, ndio maana nasema Mungu tu amekusaidia Daudi mpenzi, lakini katika yote hatuhitajiki tukae hapa. Daudi akamwambia, lakini mpenzi, kwa nini hapa? Tausi alimwangalia akamkumbatia Daudi, akalia machozi, lakini hakutaka kuendelea, akajitoa kwenye kifua cha Daudi akamwambia, mpenzi, tuondoke, mahali hapa si pazuri. Daudi akamwambia, vipi, mbona uko hapa? Akamwambia, maswali yote hayo usiulize, utayajua baadaye, ninaomba tuondoke mahali hapa. Daudi akamwambia, tunaenda wapi sasa? Nifuate, tutoke katika msitu huu mzito, lakini tusipite barabarani. Daudi akauliza, kwa nini? Kwa nini? Kama tumekutana na chatu huyu huko ndani si hatari zaidi? Akamwambia, ndiyo, ni hatari, lakini Mungu atatuponya. Katikati ya maswali wakiwa wanajiuliza hili na lile, ndipo mbele likatokea kundi kubwa sana la watu kama 20, vijana wenye mapanga marungu. Wakatoa sauti nzito na kali, asitoke mtu hapo hapo. Ndipo Tausi akamwambia, tukimbie, tukimbie. Daudi akamwambia, tutakufa, tutakimbiaje? Akamwambia, tukimbie. Wakaanza kukimbia. Vijana wale wakaanza kuwakimbiza huku wakiwatupia mishale, wakitokomea katika msitu huo. Hawakujali hawakuhofu kwamba ile mishale itawaua au itawachoma, waliendelea kutupa. Nini kitaendelea? Hawa ni kina nani? Hebu fuatilia sehemu ya 4 ya Usiku Mzuri. Stori tamu kabisa. Subscribe.